Nitambulishe wenzangu ambao nimeambatana nao. Kwanza nitambulishe wale ambao tulikamatwa mapema leo. Mimi mnanifahamu. Kuna David Jumbe msaidizi wangu, naomba usimame wakuone. David Jumbe ni msaidizi wangu na vile vile ni dereva wangu. Tuna John Kanonyele. John Kanonyele mahali ulipo. John Kanonyele ni mlinzi wangu. Kuna Frank Kagoma. Frank Kagoma vile vile ni mlinzi na mtu wa itifaki. Tuna Esau Bwire. Esau Bwire ni mtu wa ulinzi. Na tuna Mheshimiwa Ngatait Olebabu. Ngatait Olebabu yeye alikamatwa jana barabarani pale Karatu, na alikuwa ameungana na sisi kwenda Ngorongoro. Nilikuwa simfahamu kabla ya jana, lakini yeye alikamatwa, yeye peke yake alikamatwa jana. Yeye ni mkazi wa Ngorongoro. Sasa pamoja na hawa ambao nimewatambulisha, naomba niwatambulishe mawakili wetu. Mawakili wetu ni Mzee Alute Mughwai ambaye ametukaribisha nyumbani kwake ili tukutane na nyie. Kwa msiofahamu, Mzee Alute Mughwai ni kaka yangu na mimi ni mtoto wa Faye, nimekulia hapa. Kwa Mzee Alute ndio wakili wetu. Tuna wakili wetu Sheikh Mfinanga. Sheikh Mfinanga ni wakili wa hapa mjini, wakili wetu wa chama wa miaka kadhaa. Pamoja na mawakili wetu tuna viongozi wa chama. Tuna Mheshimiwa Amani Golugwa ambaye ni katibu wa chama kanda ya Kaskazini. Mheshimiwa Golugwa mnafahamu alikuwa meneja wangu wa kampeni wakati wa uchaguzi mkuu uliopita. Kushoto kwangu kuna Mheshimiwa ile la kwanza huwa nani?
Elisa
Elisa Mungure, Elisa Stefano Mungure ambaye ni mwenyekiti wetu wa chama wa mkoa wa Arusha. Tuna Mheshimiwa Viola na katibu wa jimbo la Arusha mjini.
katibu wa jimbo la Arusha Mjini.
Tuna katibu wa mkoa nilimuona mahali fulani.
Niko mheshimiwa. Nipo hapa mheshimiwa.
Asante, asante, asante.
Kuna mwenyekiti wa Arusha Mjini Mheshimiwa Nanyaro.
Mwenyekiti wa Arusha mjini Efata Nanyaro nilimuona na yeye. Sasa baada ya utambulisho, naomba nianze kwa kusema kwamba mimi na wenzangu wa mwanzo, wenzangu watano ambao nimewatambulisha, tulikamatwa mapema leo hotelini Karatu, kwenye hoteli ya Ngorongoro Coffee Lodge ambako tulikuwa tumefikia tangu tulipowasili Karatu juzi. Baada ya matukio ya jana ya kuzuiliwa kwenda Ngorongoro, tulirudi hotelini kwetu, na mapema leo wakati tukipata chai ya asubuhi, tukawa tumevamiwa na kundi kubwa la maaskari wakiongozwa na mtu aliyejitambulisha kama mkuu wa polisi wa wilaya ya Karatu, namkumbuka kwa jina moja Jumbe, na maafisa wengine wa polisi. Walituvamia tukiwa tunapata chai, na ndio maana wengine tumevaa kaptula, tulikuwa hatuko kwenye mkao wa kikazi bado. Kwa hiyo walituvamia wakatukamata, tukaingizwa kwenye magari na mimi niliwekwa kwenye gari la peke yangu na tukasafirishwa kutoka Karatu. Mimi nilipelekwa Monduli. Mwanzoni tukiwa njiani waliniambia kwamba wanatupeleka Arusha, Tulipofika njia panda ya Monduli, wakakata kushoto kuelekea Monduli. Nikawauliza, nyie maafande, nyie si mliniambia tunaenda Arusha, hii ya Monduli ya lini? Wakaniambia, mheshimiwa, maagizo yamebadilika tukiwa njiani. Kwa hiyo tukaenda Monduli. Kwa nimekaa katika kituo cha polisi cha Monduli mchana wote tangu wakati huo mpaka jioni ya saa 12 waliponichukua na kunileta Arusha mjini kwa ajili ya kunipatia dhamana. Na nilipofika katika makao makuu ya polisi mkoa, ndio nikawakuta na wenzangu wameshaletwa huku. Apparently wao waliletwa huku Arusha moja kwa moja. Ni mimi tu ndio nilipelekwa Monduli. Kosa ambalo tumeambiwa tunatuhumiwa nalo ni makosa mawili ya kukusanyika bila kibali. Kilichoandikwa kwenye zile hati za maelezo ya watuhumiwa ni kukusanyika bila kibali, kinyume na kifungu cha 74 cha sheria yetu ya jinai, Penal Code. Zamani zile nilikuwa nafikiria kwamba mambo ya kufanya mikutano kwa kibali cha polisi yalimalizika miaka zaidi ya 30 iliyopita, lakini naelekea polisi wetu bado wanaamini kwamba usipopata kibali cha polisi basi huwezi ukafanya mkutano. Kwa ni makosa ambayo tumeambiwa tutashtakiwa nayo kama itakwenda huko. Hatukuandika maelezo kwa kadri ya taarifa ambazo wenzangu wamenipa, wote walikataa kuandika maelezo bila uwepo wa mawakili, na mimi mwenyewe nilikataa vile vile. Niliwaambia kwamba mganga hajigangi. Mimi ni mwanasheria, lakini nahitaji daktari wa kisheria ili nisije nikakosea. Kwa hatukuandika maelezo yoyote, polisi walichukua tu personal particulars, maelezo binafsi, maelezo ya mashtaka hatukutoa. Tumepata dhamana jioni hii. Kesho tumeambiwa kwamba tunakwenda kuandikisha maelezo tukiwa na mawakili wetu. Sasa nafikiri cha msingi ni maana ya mashtaka haya. Nikijizungumzia mimi binafsi, kushtakiwa kwa kosa la kufanya kukusanyika bila kibali itakuwa ni mara yangu ya tatu, na kwa bahati nzuri, sijui niseme ni bahati nzuri au mbaya, makosa mengine mawili ya awali yalikuwa hapa hapa mji huu wa Arusha miaka 10 iliyopita. Kuna siku tulivamiwa na wapolisi usiku hapo uwanja wa NMC hapo, ulikuwa bado hawajageuza soko, naambiwa ni soko siku hizi. Tukapigwa mabomu sana usiku, na kesho yake tukashtakiwa na kwa kusanyika bila kibali. Na mara ya pili ilikuwa baada ya matukio ya Soweto. Tulifanya mkutano wa hadhara Soweto, tukapigwa mabomu sana, tukapigwa washawasha sana, na baada ya siku moja au mbili nikashtakiwa kwa kukusanyika bila kibali. Kwa hiyo Arusha inanipa kosa la tatu la kukusanyika bila kibali katika mji huu. Haya ni makosa ya kisiasa, ni makosa yanayotengenezwa na watu ambao hawana hoja tena ya kisiasa. Nililopewa ni moja tu, kesho saa 3 asubuhi niende kuandikisha maelezo. Hilo ndilo sharti nililolisikia. Hayo mengine hayo ambayo umeyauliza hawajayasema. Atakwenda. Nimeshatiwa nguvuni na kuanza Kuwa processed, nitakwenda. Hiyo haina shida hata kidogo. Na la pili, nimepiga hadithi na wale maaskari kutoka Karatu mpaka jioni hii waliponiachia. Tulikuwa tunatia story tu. Na waeleza habari za watakavyokumbana na kikokotoo watakapostaafu. Kwa nilikuwa nawaambia nyie ni watemi tu sasa hivi mna nini? Mna mauniform haya. Siku ukistaafu wewe, hii serikali unayoipigania hii, kama umefanya kazi miaka 30, 10 ndio ya kwako, 10 ya 20 ya kwao.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.